Nchi inapopata uhuru kama tulivyoona Tanganyika ilipata uhuru, Zanzibar ilikuwa ni story tofauti kidogo, ilikuwa ni mapinduzi.
Ndio.
Kwanza kulikuwa na uhuru mwaka 63, lakini wazalendo wa Zanzibar wakaona kama vile huu sio uhuru sawa sawa. Mwaka 64 wakafanya mapinduzi. Na Tanganyika na Zanzibar zimeungana mwaka 64 na mpaka leo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nataka kujua, nimekuwa nikijiuliza jambo moja, inakuwaje kwamba tunapata uhuru lakini kuja kuangalia vizuri tunavyoenenda sio kama vile watu wetu wana uhuru wa kutosha kufanya mambo yao, na kila mara serikali inafanya vitu ambavyo vinatukumbusha kidogo kama serikali ya kikoloni koloni hivi. Ilikuwaje kukawepo na msigano kati ya uhuru independence? Maana uhuru ina maana mbili, kuna uhuru independence, lakini kuna uhuru freedom.
Ndio.
Kwamba tunajikuta sasa tumepata independence mwaka 61, lakini je, freedom ya watu wenyewe wananchi kufanya mambo yao bila kubanwa sana na serikali, bila kuwekewa makatazo mengi na sheria kandamizi ambazo zinawazuia kufanya kazi zao na kuorganize maisha yao watakavyo. Sijui kama hili umeliona, mimi kidogo linanisumbua.
Ni kweli Jenerali ulichosema. Kwanza kabisa nafikiri muhimu kuelewa ili vijana wetu hasa waweze kuelewa kwamba nchi ilipokuwa inatawaliwa na watu nje, yani ukoloni, huwezi ukazungumza uhuru wa kila mtu bila kuwa na nchi yeye ambaye ni uhuru. Kwa hiyo tuseme ilikuwa ni sharti la awali kabisa watu kuweza kupigania uhuru wao, kupigania uhuru wa nchi kwanza. Sasa tulipata uhuru mwaka 61, 62 tukawa jamhuri. Ukiangalia kiongozi wetu Mwalimu Nyerere, miaka ile ya mwanzoni na kwa muda kidogo, lengo lake ambayo alilishikilia sana lilikuwa kujenga taifa, kuhakikisha kwamba taifa lisije likasambaratika. Na hii haikuwa tu yani jambo la kufikirika, kwa sababu nchi zingine zote za Afrika walikuwa wanapata matatizo sana baada ya kupata uhuru, kwa sababu wakoloni walitoka kwa njia moja na sasa wakajaribu kuingia kwa njia nyingine, na hasa wakitumia watu wa nchini kabisa huko kuwagawanya. Kwa hivyo lengo kubwa ya Mwalimu tangu mwanzo ilikuwa kujenga umoja wa kitaifa, kujenga taifa na kujenga umoja wa kitaifa. Sasa katika hili lazima tukiri, tukiangalia historia, alibana sana uhuru wa wananchi, hasa sio uhuru wa kila mtu, lakini uhuru wa wananchi wenyewe kuweza kuorganize, kuwa na vyama vyao, kwa mfano vyama vya wafanyakazi, vyama vya kulima na kadhalika.
Yeah.
Na hii nafikiri kwa kiasi kubwa sana imetuachia urithi ambao bado kwa kiasi fulani unaendelea kwa upande wa wananchi, lakini pia kwa upande wa utawala.
Utawala, bila shaka utawala utakuwa unapenda hali hiyo, kwa sababu kama ulivyosema Mwalimu Nyerere, kwa lazima tuseme kwa nia njema, tuseme kwa nia njema, ingawaje tunaweza tukaidadavua hiyo nia njema ilikuwa ni ya nini hasa.
Sawa sawa.
Kulikuwa na utashi kwa upande wake wa kucontrol, kudhibiti kuliko kuwezesha.
Kwa kucontrol, ndio. Naam.
Na akaua kabisa, akazuia watu wenyewe kujiamulia, wanawake kwa mfano, makundi ya wanawake, na yalikuwepo zamani, vijana, wanafunzi na kadhalika.
Vijana, wanafunzi ya
Ilikuwa ni utashi wa kudhibiti zaidi kuliko kuwezesha kutoa uhuru wa watu kuorganize.
sawa sawa, ni kweli kabisa. Na hiyo ilimgharimu yeye mwenyewe, ilimgharimu yeye mwenyewe kwa sababu ilipokuja kile kipindi kigumu sana ya mwaka 80 mpaka 85, kipindi kigumu kiuchumi, baada ya vita, sio kiuchumi, hata kisiasa.
Sasa ndio. Ndio. Baada ya vita ya ndio.
Unajua Mwalimu wakati ule alianza kupoteza umaarufu wake.
Ndio. Ndio.
Alianza kupoteza umaarufu wake.
Ndio.
Sasa wakati alikuwa anapambana na haya mashirika ya nje, hakuwa na watu wananchi ambao wangeweza kuorganize na kumsupport, kwa sababu alikuwa ameshaua organization za watu.
Ile self organization ilikuwa hakuna tena.
Hakuna tena.
Hakuna utashi wa ndani ya wananchi wenyewe kufanya mambo yao kwa kujitolea na kwa kupenda.
Sawa sawa, mambo yao exactly ndivyo ilivyokuwa. Na kwa watu kwa sababu ya Mwalimu ambaye alikuwa ni popular, watu walikuwa wanasubiri Mwalimu afanyie mambo. Kwa wakiwa wananung'unika, sasa kama Mwalimu angejua hii isingetokea. Unajua?
Wanateswa na kimangimeza kimoja huko Ruvuma.
Ndio. Ndio.
Sasa Mwalimu angejua hii asingevumilia, angemuondoa huyu, badala ya kuwa na wananchi wenyewe wana uwezo wa kumuondoa huyu anayewaletea matatizo.
Sawa kabisa.
Yeah.
Na nafikiri ni muhimu kwa sababu baada ya yeye kung'atuka, unajua, na alipotembelea vyama,
Chama, matawi ya chama ndio
matawi ya chama, nafikiri mara ya kwanza akaanza kuona kwamba kwa kweli chama kile cha ukombozi, chama kile cha ukombozi kwa kweli ilikuwa very bureaucratized. Na wananchi walimwambia ile vuguvugu la uhuru zilikufa kabisa, na vuguvugu za kupambana pia zilikufa. Watu walikuwa wanateseka, watu walikuwa wanakandamizwa, lakini hapakuwa na mahali pa kulalamika. Walizoea kwenda kwenye matawi ya chama, na sasa wakienda kwenye matawi ya chama hawasikilizwi.
wakienda kule wanakutana na bureaucrats, chama tawala.
Vyote. Na kwa kiasi fulani Mwalimu huwezi ukamsamehe kabisa, kwa sababu katika muundo wenyewe wa chama kwa chama dola, unaona, kwa chama chetu ilianza kuwa chama dola,
Ndio wakati natengenezwa ile sekretarieti
ndio,
ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi,
lakini ilianza kabla
lakini kurasimishwa sawa sawa ilikuwa ni 82 83.
ya kurasimisha, ilianza kabla, ndio, kwa sababu Mzee Msekwa ndio alisema kwamba haja ya kuwa na civil service ya chama ni muundo kama ule wa serikali. Yeye ndiye aliibua na ndivyo ilivyotokea. Lakini baada ya kuona hali ilivyo miaka ya 80, unajua ukisoma mwongozo wa chama ya 81, sio 71, 81, pale wanazungumzia kwamba tumekosea kwa swala la demokrasia. Na Mwalimu mwenyewe alianza kuzungumzia hiyo demokrasia. Unaona, baada ya hapo. Lakini sasa mambo yalienda mbali, mambo yalienda mbali. Na baada ya yeye kung'atuka, hali ya uchumi ulikuwa mbaya. Kwa hiyo sasa tukaanza kuachana na utaifa, tukaingia kwenye uliberali mamboleo. Kwa hivyo hata tulipoleta vyama vingi tena, again ni Mwalimu ndio mwasisi wa vyama vingi.
Ndio ni Mwalimu.
Kwa sababu yeye ndiye aliweka shinikizo
Ya,
na kumfanya Nyalali alete mapendekezo yake,
sawa sawa,
na baadaye akawa yeye ndiye alikwenda kwenye mkutano mkuu wa chama kutetea mapendekezo ya Nyalali.
ndio ya,
Sio Rais Mwinyi, sio Rais Mwinyi.
sio rasmi tena. Unajua katika chama bado hawakutaka vyama vingi
Hawakutaka. Mimi nilikuwa kwenye
hasa upande wa Zanzibar hawakutaka.
hata Dar es Salaam, mimi nilikuwa katika ujumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Dar es Salaam.
Aha, ndio
Walikuwa naguna kabisa. Kwa mara ya kwanza nilisikia watu wakiguna waziwazi wakati mwalimu anazungumza. Nasema huyu mzee ameharibikia uzeeni. Hawakutaka kwa sababu mwalimu alikuwa anasema nini?
hawakutaka,
Na hii ni muhimu. Alikuwa anasema ukiona mwenzako ananyolewa,
ndio,
chako tia maji. Sasa hii ni muhimu kuielewa. Mwenzako ananyolewa sio kwa barber shop.
naam,
Kuna tiwa mafuta, alafu tukate vipi huku tuwe fupi, huku tuwe ndefu zaidi. Hiyo ni kunyolewa kwa vigae vya chupa, alichosema mwalimu.
ndio,
Ukiona mwenzako ananyolewa chako tia maji, ina maana huo unyoaji wenyewe utakuwa wa maumivu makubwa sana.
naam,
Kwa nini? Alikuwa kama unakumbuka bila shaka, ni kipindi hicho hicho ukuta wa Berlin umedondoka,
ndio, ndio,
Ceausescu na mke wake wamepigwa risasi,
naam,
na muungano wa Soviet umesambaratika. Sasa naambia msipokubali mabadiliko mtanyolewa kwa vigae vya chupa.
sambaratika, ndio. Fadhali tujibadili sisi wenyewe kuliko kulazimishwa kubadilika.
Tujibadilishe wenyewe. Ehe.
Ndio,
Sasa hiyo nadhani kwanza kama ilikuwa kama ni tishio, kuna tisho, kuna threat iko hapa inaonekana.
naam,
Lakini threat hiyo ikaenda ikipungua nguvu kadri tulivyokwenda, ifika mpaka mwaka 95, 2000, 2005, 2010, na lile tishio la yaliyompata Ceausescu na mke wake ikawa inasahaulika. Na watu wakasema kiko wapi? Manake haijatokea hapa, na sio tu Tanzania, ni Afrika nzima. Wote walishtuka, Afrika nzima.
ndio,
Ndio zikawa zile sovereign conferences zile zimefanyika kila mahala, Benin, Zaire, wapi na kwingineko.
sawa sawa.
Lakini kila muda ulivyokuwa unapita ndivyo wanasema hamna lolote hapa.
Na pia kwa sababu walitaka kubaki kwenye madaraka, na sasa kulikuwa na vyama vingi. Tusisahau kwamba 95 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, Mkapa alipata asilimia 62 tu, ambayo ni mara ya kwanza katika historia yetu ya uchaguzi.
Ndio.
Mtu alisimamishwa na chama tawala anapata asilimia 62, na kulikuwa na uwezekano mkubwa sana Mrema kushinda.
Ndio. Na Mrema mwenyewe na wafuasi wake walidai kwamba kwa kweli walikuwa wameshinda, walinyang'anywa ushindi.
Ndio,
Na inawezekana kwa sababu hali ya vuguvugu tuliyoiona Dar es Salaam ilikuwa ni kubwa sana.
ndio, ni kweli kweli.
Ni kubwa sana.
Sasa mimi naona hii ndio sasa polepole ilianza kujenga aina ya tishio kwa watawala. Kwa hivyo hii ni moja. Pili, lakini pia kwa sababu hatua walizokuwa wanachukua kuleta mageuzi katika uchumi ilimaanisha pia kwamba wananchi wa kawaida walio wengi walikuwa hawanufaiki, hali yao iliendelea kuwa mbaya zaidi na zaidi.
Lakini wachache walikuwa wanajitajirisha. Kwa kulikuwa na mara ya kwanza katika mgawanyiko kati ya matabaka nchini mwetu. Sasa ukiwa na hali ya uchumi kama hii, inakuwa vigumu kwa watawala kupata uhalali kutoka wananchi wake, kwa sababu mambo mengi tulikuwa tunafanya ni sera kutoka nje, tulikuwa tunaambiwa, sio sera ambazo wananchi walishiriki nazo na wakaona kwamba itawanufaisha wao. Hali yao ilididimia sana. Sasa ukikuta hali ya uchumi kama hii, bila shaka itakuwa na effect yake, itakuwa na madhara yake kwenye siasa pia. Sasa kunaanza kukosa uhalali kisiasa, na ukianza kukosa uhalali kisiasa, ndio sasa unaanza kuwakandamiza wananchi wako moja moja, na pia makundi.
Ndio. Na ndio unaanza kuleta vitu vingine vingine, populism inaingia,
Sawa.
unakuwa unatoa pesa kama vile una kuwapoza poza watu, pesa ambazo ni rushwa, sio pesa za maendeleo, ni pesa za rushwa tu, za kuwapoza vikundi mbalimbali kama vikundi vya makanisa, vikundi vya kidini, vikundi vya vijana, vikundi vya wanawake ambavyo vinachukua pesa lakini bila kuwa na mipango madhubuti ya kufanya kazi yoyote ya kuweka misingi ya maendeleo.
Naam. Ndio, ndio. Naam. Ndio. Ndio. Uchaguzi wenyewe ukapoteza maana. Watu waliona uchaguzi, hasa watu wa kawaida, hasa vijijini, waliona uchaguzi baada ya kila miaka 5 ilikuwa ni nafasi kwao kupata doti la kanga au kupata pilau. Unajua wale wabunge walikuwa wanapita pita kwa honga honga kama walivyosema.
Ndio.
Kwa hata uchaguzi wenyewe ukaanza kupoteza maana, ukaanza kupoteza maana. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaingia madarakani wasingeweza kusema kifua mbele kwamba kweli wameingia madarakani kwa sababu ya chaguo la wananchi. Kwa sababu nafsi zao walijua sio chaguo la wananchi.
Ila wametoa vishawishi, wamehesabu tu kwamba hapa nikiigawa pilau na soda na bia kwa watu wa sehemu yangu napata udiwani, ubunge
Ndio. Ndio. Naam.
na hatimaye urais.
Exactly.
Ndio
Ndio. Na hii kwa kweli mara nyingine tunasahau, na ndio maana imetuchukua muda mrefu sana, hata bado hatuna. Kulikuwa na pingamizi mkubwa sana dhidi ya wanatume huru ya uchaguzi.
ya uchaguzi. Sasa inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi.
Inaitwa ndio kwa jina,
Kuna mtu kaibatiza. Inachekesha kidogo, lakini inatia huzuni kwamba unadhani ukiweka huru, neno huru, basi inatosha.
ndio, ndio, kwa sababu jenerali ukisema tume huru ya uchaguzi, maana yake kwanza kabisa ni kwamba taasisi hiyo ambayo ni muhimu sana lazima iwekwe kwenye katiba, ipate kuwa protected na katiba, inalindwa na katiba, uhuru wake unalindwa na katiba. Maana yake ni kwamba wale ambao wajumbe wa tume kama majaji wanaweza wakafanya maamuzi huru bila kuingiliwa. Ndio maana yake.
Lazima ijulikane inapatikana vipi.
Sasa hii kubadili jina tu haina maana. Kwa mfano, mimi kitu kilichonishangaza, of course, kwanza haikuweka kwenye katiba, hata kama hakutaka katiba mpya, lakini wangeweza kurekebisha katiba.
Kuweka tume huru ya uchaguzi. Na ukiwa tume huru ya uchaguzi, lazima sasa wajumbe wateuliwa wachaguliwe upya, sio wale wale, sio wale wale.
Wajulikane wanapatikana vipi, sio wale wale. Huwezi ukawachukua hao hao.
Exactly.
Ni mvinyo ile ile ndani ya chupa ya zamani.
Na kwa nini kwa mfano jaji mstaafu ambako awe mwenyekiti wa tume?
Haina thamana.
Kwa nini? Hao wanatakiwa watu huru kabisa, mbona wanajulikana?
Ni watu ambao wamejitokeza, wanajulikana na waombe kuwa ndani ya tume au wapendekezwe na vikundi vya wananchi kuwa ndani ya.
Naam, naam,
Si lazima majaji.
sio lazima majaji.
Sasa ni mwalimu mstaafu.
Yeah, anaweka nafasi.
Mwalimu mstaafu, injinia mstaafu.
Naam.
Kwa nini hii ya ujaji? Inanikumbusha, unajua kuna vitu huwa vinafanyika hapa nchini, alafu kitu kimefanyika miaka 20 iliyopita ikatokea kwamba aliyeteuliwa ni mtu wa aina fulani au aliyechaguliwa ni mtu wa aina. Tunadhani kwamba mtu wa namna ile ile lazima awe sasa ndio anatafutwa. Kwa mfano, kuna ofisi kama ya hii na digress kidogo tu. Ofisi ya katibu mkuu kiongozi alikuja ikatokea kwamba Paulo Rupia akawa katibu mkuu kiongozi akiwa ni balozi.
Naam. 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 Kwa waliofuata wote.
Waliofuata wote, kama alikuwa si balozi anapewa ubalozi. Anaambia hapana, sio lazima awe balozi.
Mzee pia hakuwa balozi.
Hakuwa balozi wala hakuitwa balozi.
Ndio.
Hasa watu wengine tushajiwekea katika akili yetu kwamba lazima awe balozi na huyu.
Lakini kwa nini tunakosa fikra hii, uzembe wa kufikiri?
Ni basi tu ni bureaucratic thinking kwamba yule alikuwa balozi, sasa huyu na yeye tufanye balozi.
Kwa nini? Ndio.
Hapana, huyu ni labda ni mwalimu mstaafu, mwalimu mzuri tu, mwenye hadhi yake, mwenye heshima yake, ni mwalimu.
Ndio.
Tena mnaweza mkamwita hata mwalimu kama cheo cha ziada.
Ndio.
Kwa lazima tumfanye balozi na yeye.
Ni kweli.
Ni uvivu wa kufikiri kama unavyosema. Kunakuwa hakuna jitihada ya kujiuliza kwa nini Paulo Rupia alikuwa anaitwa balozi. Alikuwa balozi.
Alikuwa balozi, alikuwa balozi.
Alikuwa kwenye diplomasia, akafanywa katibu mkuu kiongozi.
Naam, naam.
Kwa hiyo akawa anaitwa Balozi Rupia, katibu mkuu kiongozi.
Naam.
Sasa watakulazimisha kila mtu ni balozi. Mpaka Bashiru Ally akafanywa balozi.
Ile
Ni vichekesho, lakini inaonyesha tuna uvivu mkubwa sana wa kufikiri.
yes.
Kwa sababu anaweza huyu kwanza, katika kesi kama ya ndugu yangu Bashiru, hakufaa kuwa katibu mkuu kiongozi kwa sababu alikuwa si mtumishi ndani ya utumishi wa
Yeah, usually kwa sababu kiongozi, I mean, katibu kiongozi, katibu kuu kiongozi pia ni anasimamia civil service, ni mkuu wa civil service yeye.
katibu mkuu kiongozi, civil service. Yeah. Ndio. Makatibu wakuu wote wanaripoti kwake,
Ndio, exactly,
na ndio maana lazima awe ni mtumishi mwandamizi katika utumishi wa serikali, ili anapotoa maelekezo watu
katika utumishi wa serikali. Ndio, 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 ndio iliko maana ya chief secretary kwa kweli.
waheshimu ile nafasi yake. Ndio maana ya chief secretary. Huwezi ukamchukua tu mtu kwa sababu umemwona anafaa afu unamweka tu awe
Ni kweli kabisa, huwezi uka. Na hii nafikiri katika uteuzi tu inatokea sana hii, kwa sababu Na hili kitu kingine, unajua nini?
sana.
Tulipoingiza siasa kwenye utendaji wa serikali na watendaji sasa wakawa wanasiasa badala ya watendaji, tukaanza kupata shida. Na hasa tulipoanza kuwa na vyama vingi. Kwa sababu katika ukiwa na vyama vingi, serikali inabadilika, viongozi wa kisiasa wanabadilika, mawaziri wanabadilika, lakini dola linaendeshwa na civil servant.
Civil service. Ndio.
Kule huwezi ukabadili badili. Na ukweli ni kwamba tulipokuwa tunafanya utafiti kwa kuandika biografia ya Mwalimu, tulikuwa tunaangalia mafaili ya Uingereza. Actually wanaofanya uamuzi wa mwisho, wanaofanya uamuzi actually ni hao civil servants kuliko wanasiasa.
Ndio. Ndio.
Ndio maana utakuta kuna consistency ya aina fulani. Kwa sababu huwezi uka shake shake dola kila mara. Unaona? Ni sasa kwetu hapana. Ndiko hapana. Hata permanent secretaries wa wizara mbalimbali jinsi waliokuwa wanateuliwa ilikuwa na mkono wa kisiasa. Sasa huyu ambaye amezoea siasa unampeleka kuwa katibu mkuu katika wizara, itakuwaje?
Na kulikuwa na upotoshaji mkubwa sana wa fikra katika masuala hayo ya kuweka watu katika nafasi zao, kwa sababu katibu mkuu katika wizara ni mtu ambaye anatakiwa amepitia katika utumishi wa serikali mpaka amepanda kufika ngazi ya juu kabisa, ndiye kiongozi mtendaji, ndio mtendaji mkuu wa ile wizara yake.
Yeah. Ndio. Naam.
Lakini yeye anaweza kufanya kazi katika wizara yoyote ile. Nyenzo zake za kufanya kazi ni vile vitabu kama financial regulations, standing orders na kadhalika, na kazi yake ni kusimamia fedha, mali za serikali na watumishi.
Naam.
Anaweza kuwa leo wizara ya ulinzi, kesho kutwa akawa wizara ya afya, kesho kutwa akawa wizara ya mambo ya ndani, kesho kutwa. Anajua ni watu, fedha na mali.
Na ikiwezekana lazima mtu ambaye ni mwaminifu.
Ni mwaminifu, lazima awe ni mwaminifu
Sasa yeye ndio anawajibika.
na vitabu viko, hizo standing orders ndio zinamwelekeza.
Ndio.
Sio unamchukua tu kwa kupendeza, kaimba nyimbo za chama chetu na nini na nini, nasema huyu katibu mkuu.
Basi. Mfikra maana ukienda ofisini kwa katibu mkuu utakuta kwenye shelf yake sheria zote, vitabu vya sheria.
Ndio.
Lazima ajue sheria.
Ndio.
Anaongozwa na sheria.
Ndio.
Haongozwi na maagizo kutoka juu, anaongozwa na sheria. Kwa pamoja na kwa msimamizi wa finance na nini, pia hili pia ni msimamizi kuhakikisha kwa sheria zinafuatwa katika wizara yake, idara yake.
Ndio.
Na siku hizi ukienda wala hawajasoma sheria, wala hawajui, mnafuata maagizo tu.
Ukipata maagizo yanatekeleza.
Katibu mkuu lazima awe na ujasiri, akipata agizo, akiletewa agizo kusema hapana, mheshimiwa, hii haiwezekani. Na kama jambo ni kubwa zito na waziri ana insist, basi wengine wana resign.
Ndio.
Wengine wana resign. Ni sasa utamaduni huu wa kuresign kuna kabisa.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza wewe kuwa ni mtendaji na ukapewa maagizo na mkubwa wako katika ofisi, kumbe anakupotosha.
Ndio.
Na kama tungekuwa na utaratibu wa uwajibikaji, watu wengi wangekwenda jela bila kujua kwa nini wanakwenda jela. Kwa mfano, matumizi ya fedha za serikali bila maandiko.
Naam.
Hakuna ruhusa ya kutumia hela ya serikali bila maandiko na ujue inatoka kwenye kasma ipi na kwa nini inatolewa na inakwenda kufanya nini, na kuangalia usimamizi wake huko na kukwenda kutumika.
Ndio. Ndio.
Sasa tunakwenda tu kama tunapiga ramli.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana katika muundo wa dola, katika mwelekeo wa siasa na katika kujenga taasisi zetu kuna matatizo, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo huwezi ukabadili kila miaka 5. Kwa mfano elimu, huwezi kubadili kila miaka 5. Sera zingine lazima zinaendelea, zina muundo. Unaona hii? Na hasa katika mfumo ambao una vyama vingi. Kesho na kesho kutwa chama kingine, chama cha upinzani kiingia madarakani, sije itaanza kubadili muundo wa dola, muundo wa serikali, na muundo wa utumishi? Haiwezekani. Na hawa wanaingia madarakani hawana uzoefu. Taasisi yenye uzoefu ni civil service, ni watumishi.
Yeah.
Yes, wao ndio wana uzoefu wa kuendesha serikali.
Sawa. Sasa kuna jambo jingine ambalo linahusu wananchi wenyewe kufanya shughuli zao kwa uhuru zaidi na kwa kujiamini hapo hapo walipo. Kwa mfano tunaona kuna maeneo ya Umasaini majuzi hapa tumeona kama maandamano ya Masai. Nini hasa? Kwa nini ni swala lile la kuwa nchi huru? Je, watu wake ni huru? Sasa kama Wamasai wanaona kwamba hawatendewi haki, hawapewi uhuru wafanye mambo yao, na ardhi yao inaweza ikaondolewa akapewa mwekezaji bila wao kuwashirikisha. Wewe ulikuwa katika tume ya ardhi.
Na
Nini tunafanya siku hizi kuhakikisha kwamba watu wanapoishi huko wanakoishi, ardhi na rasilimali nyingine ni za kwao kweli kweli na sio kiini macho?
Jenerali, jambo hili ni muhimu sana kwetu. Nafikiri hawa wazalishaji wadogo hasa vijijini, kwa kweli tunazungumza sana ukandamizaji wa watu huko vijijini, lakini vijijini kwa kweli ni tishio kubwa sana. Hawa watendaji wa serikali ni tyrants. Tulipofanya kazi ya tume, kila pahali tulipoenda, kilio cha wananchi ilikuwa hatushirikishwi kufanya maamuzi makuu kuhusu rasilimali zetu, kuhusu ardhi yetu. Ndio demokrasia kwao. Demokrasia kwao ni kuweza kushiriki katika kufanya maamuzi kuhusu rasilimali zao, kuhusu ardhi yao. Ndio demokrasia kwao. Kwa demand yao ilikuwa ni ya kidemokrasia. Na bahati nzuri jambo jema lilitokea baada ya Operation Vijiji. Ya Operation Vijiji ilikuwa ni gharama kubwa sana kwa wananchi, na kwa kiasi fulani Mwalimu mwenyewe alipoteza umaarufu wake kutoka nne. Na kitu kimoja kilichotokea ni kwamba tuliweka mara ya kwanza mfumo wa utawala kijijini. Tukawa na mkutano mkuu, ikawa bunge la kijiji na halmashauri ya kijiji kama serikali ya kijiji. Kwa tulipopata dai hili kutoka kwa wananchi kwamba tushirikishwe kuhusu mali, kuhusu maamuzi, kuhusu ardhi yetu, rasilimali zetu, Katika tume tuliamua kwamba wanachodai wananchi ni demokrasia. Sasa jinsi ya kufanya mfumo wa utawala katika kijiji uwe ya kidemokrasia uweje? Tukapendekeza kwamba mkutano mkuu, ardhi ya kijiji iwekwe mkononi wa mkutano mkuu. Unaona hiyo? Na mkutano mkuu ndio unafanya maamuzi na pia inapitisha sheria ndogo ndogo za kijiji. Unaona? Na mkutano mkuu uwe category, constitutional category, iwekwe kabisa katika katiba, na badala ya kuweka ardhi yote ya nchi mkononi mwa rais, ardhi ya kijiji iwekwe mkononi mwa mkutano mkuu. Unaona? Ni njia mojawapo ya kuleta demokrasia kijijini. Kwa hivyo hii haikukubalika, hiyo haikukubalika na serikali, kwa sababu tuliambiwa serikali, hasa wizara, kupitia wizara ilisema kwamba itakuwaje rais asiweze kuwa na ardhi ya nchi? Kwani unataka rais awe maskini katika nchi yake, omba ardhi? Jamani, kwani huyu rais ni mfalme? Si amechaguliwa, si ni mtumishi wa serikali, mtumishi wa wananchi. Unaona, yeye haikukubalika,
Kwa hiyo ikakataliwa hiyo,
ikataliwa,
kwamba rais sasa anabaki yeye ndo amehodhi ardhi yote ya nchi na anaweza kuitoa anavyotaka yeye.
anabaki yeye anapotaka yeye. Na sasa ndio maana tunakuta kwamba na ilipotokea ya Ngorongoro kwa mfano, tukasikiliza wabunge na hata hasa wanasheria wa serikali wengine walikuwa wanasema wazi wazi, nchi yote ni ardhi yote nchini ni ardhi ya umma na chini ya rais,
Lakini kuna tofauti sasa. Kuna tofauti kati ni mali ya umma na ni mali ya rais. Rais, ile dhana ya kwamba ardhi yote inakuwa chini ya rais ni kwamba anai hold in trust kwa watu wake, sio kwamba ni yake yeye ya kuweza kudispose, sio mali yake.
sio mali yake.
Na kuna tatizo hapo nadhani lazima liangaliwe labda katika mazungumzo.
Ngoja nikueleze kidogo tu tuangalie tafsiri.
Ndio.
Mwaka wa 1923 sheria za kwanza kabisa waliopitisha Waingereza, sheria mojawapo ilikuwa sheria ya ardhi, sheria ya ardhi ya 1923. Na ndio mara ya kwanza ikisema kwamba ardhi yote ya Tanganyika ni public lands. Sasa tafsiri yangu ya hii ni public lands sio kwa maana ya ardhi ya umma, ardhi ya kiumma, public lands, sio ardhi ya umma kwa maana ya mali ya umma, na inawekwa mkononi mwa gavana. Baada ya uhuru, unajua hatukubadilisha hiyo, ikabaki vile vile, isipokuwa tu tukaweka rais, literally tukaweka rais, tukafuta gavana, tukaweka rais.
Kwa hiyo tukaondoa governor, weka rais,
Na hii iliendelea mpaka tume ya ardhi ilipendekeza ingine, lakini haikukubalika.
haikubalika.
Kwa hiyo sheria ya 99 imeendelea na hii. Sasa wanasema kama trust ndio political trust. Nani ataenda mahakamani kumshtaki rais kama amevunja trust yake kwa kweli? Kwa hiyo ni ya kisiasa zaidi, na hata hii hawaheshimu, hata hii hawaheshimu. Wakitaka kutoa ardhi kwa taratibu zake, inapokuwa ardhi ya kijiji hawafuati taratibu hizo. Hii ya Ngorongoro, sakata ya Ngorongoro hawakufuata kabisa taratibu hizo, hawakufuata kabisa. Yaani walienda mbali zaidi Baada ya hapa, unajua walifuta nini serikali za mitaa pale Ngorongoro, wakadisenfranchise people, na kutoka na maandamano hayo yakarudishwa.
Ndio. Ndio. Na walikuwa wamekuwa disenfranchised kwamba hawezi kupiga kura hata kupiga kura.
Unakumbuka eh? Hawezi akaandikisha au kupiga kura mahali alipo. Sasa literally disenfranchisement. Masai, lakini sio Masai huwezi kucheza nao
Ndio.
kwa wiki nzima, watu wazima, wanawake, watoto wote walikaa pale waliandamana, 50,000. Na hii inatokea sana katika vijiji vyetu. Kwa hiyo tishio kubwa leo kwa wazalishaji vijijini ni hiyo tishio, hawana usalama wa ardhi yao, hawana usalama ya ardhi yao kutokana na miradi ya uwekezaji, miradi mbalimbali, hii ya mambo ya utalii sasa, unajua na uwindaji na kadhalika. Tisho kubwa sana kwa ardhi yao,
Sasa hilo lazima itakuwa ni swala katika miongoni mwa masuala mazito katika mjadala wa katiba.
swala nzito sana. Lakini jenerali, sijui kama mfikirie, rasimu yetu ya kwanza, rasimu ya Mzee Warioba haikuzungumzia ardhi, haikuzungumzia ardhi. Katika nchi ambayo inasema kwamba ni ardhi ni muhimu sana, ardhi ndio uhai wa wananchi, swala ardhi halipo kabisa katika katiba.
Kwa nini?
Sijui kwa sababu katiba zetu bado tumezoea kuandika katika mfumo ule wa liberali. Sawa, tunazungumzia haki za binadamu, ni muhimu sana. Haki za binadamu ni muhimu, lakini haki za wananchi kuhusu rasilimali zao, kwa nini isingie kwa nini kwenye katiba? Kwa nini isingie kwenye katiba? Hii ni haki ya uhai wao, sio? Kwa nini isingie kwenye katiba? Tumefikia hiyo. Sheria za ardhi bado zinachukuliwa kisheria, anasema sasa kama ni private law, lakini sheria ya ardhi lazima iwe public law. Unaona? Lakini bado ichukue kama ni private law. Kwa nini? Kwa sababu ardhi ni mali, ni property. Na kwetu sisi, kwa wananchi wengi, ardhi sio mali, ardhi ni uhai wao. Kwa ni swala la public law. No. Lakini kama ingewekwa kwenye katiba, tungeweza kuelekea kwenye kubadili mawazo haya kuhusu ardhi. Ingewezekana. Ingewezekana. Na tungepiga hatua kidogo. Lakini haikuwekwa.
Sawa. Wasaa na nafasi ya kuzungumza masuala haya na masuala mengine mazito. Sasa hivi kuna zoezi linaendelea la uandikishaji wa wapiga kura na wagombea na kadhalika.
Ndio.
Sijui kama umefuatilia nini kinaendelea sasa hivi.
Kidogo kidogo nimefuatilia ile inayosoma magazeti ya nini. Hiyo kufanya ya nini uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Kama mimi sielewi. Swali ambalo lina msingi kabisa. Uchaguzi wote ule kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji, wilayani mpaka kitaifa, lazima uchaguzi usimamiwe na tume huru. Ni wazi kabisa. Huwezi ukawa na watendaji wa serikali wanasimamia uchaguzi, haiwezekani. Kwa sababu watendaji wa serikali wana utiifu wao kwa serikali ambayo ni chama tawala, sio? Huwezi ukawa na hawa watendaji wa Serikali ndio wasimame uchaguzi, itakuwaje? Na kwa kuwa hao ni wanasimamia uchaguzi, basi tutapata haya mambo mengine ya kuchekesha sana, ingawa yote yanahuzunisha. Fomu yako haikubaliki, sijui hukuandika jina vizuri.
Kazi yako mjasiriamali, wanasema sio hiyo, sio kazi.
Ya, visingizio tu. Pengua watu. Sasa hii sielewi kabisa.
Lakini si wazi kwamba
Hata kama mtu hana kazi, kwa nini asiweze kusimama uchaguzi?
sina kazi na mimi nagombea kwa sababu nataka kwenda kutetea wasiokuwa na kazi.
Ndio, kuna ubaya gani?
Kwa hiyo sio lazima kuwa na kazi. Sina kazi na mimi nagombea
Ndio, lakini mimi ni mwananchi na haki ya kushiriki katika serikali yangu.
ya kwenda kutetea haki zetu sisi ambao hatuna kazi, tupate ajira.
Sasa utajuaje kwamba huna kazi rasmi? Maana yake nini? Yaani walio wengi nchini hapa hawana kazi rasmi.
Hawana kazi, hawana kazi rasmi, hawana kazi rasmi. Sasa sijui wamejaribu kata rufaa, lakini inaelekea kwamba walioenguliwa watabaki kuwa wameenguliwa tu.
Sawa, hata ukirudishwa, lakini sio taratibu.
Ndio.
Huwezi kufanya maamuzi hayo ya kukurupuka. Unaona, maamuzi haya lazima yawe yanakita kwenye misingi ambayo unaweza ukaitetea. Huwezi kusema mara hivi mara hivi, haiwezekani. Uchaguzi ni muhimu sana katika demokrasia, sio? Uchaguzi ni muhimu sana. Sasa upewe basi ile hadhi ya umuhimu wake, ichukuliwe jambo ambalo ni serious.